Serikali imeagiza Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuandikia hatua iliyofikia katika mkakati wake wa kutoa elimu ya umma kupitia vyombo vya elimu ya umma vya upashanaji habari ili iweze kujua namna inavyoweza kuboresha mkakati huo uliofanikiwa sana kwenye nchi zilizoendelea. Korea ni miongoni mwa nchi zilizofanikiwa kuongeza idadi ya waliokosa fursa ya kusoma kutumia vyombo hivyo badala ya kwenda madarasani, hatua iliyowavutia wengi kujiendeleza kielimu. Lilian Mtono anatuarifu tena.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Anne Kilango Malecela amesema Korea ni miongoni mwa nchi zilizoongeza idadi ya watu wazima wanaoamua kujiendeleza kielimu baada ya kuanzisha mfumo huo wa kusoma kupitia kanda za video na mitandao. Amesema Tanzania inahitaji kuiga mfano huo ili kuhakikisha inavutia zaidi makundi yaliyokosa fursa ya kusoma hapo awali, hususan wanawake, na kutumia njia hiyo rahisi kujiendeleza.
Ile elimu ya kupitia kwenye media kwamba mtu aangalie television au mtu anunue CD asome, ile ni bora sana kwa sababu anayeangalia ile CD anakuwa kama yuko darasani, anapata na anaweza kama mahali ya kupaelewa bado akarudia, aka playback. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba pale, hebu mniandikie mko kwenye level gani, tuone tunaweza tukaiboresha vipi hii elimu kwa umma.
Awali, mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Fidelis Mafuniko amezungumzia hatua zenye mafanikio kwenye taasisi yake ikiwa ni pamoja na ongezeko la wanafunzi haswa baada ya kuanzishwa kwa elimu ya umma kupitia vyombo vya upashanaji habari. Akasema pamoja na ongezeko hilo, lakini wanawake ndio wanaonekana kuongezeka maradufu na kuifanya taasisi hiyo kuangalia namna bora zaidi ya kuboresha mpango huo.
Bado tutamwandalia takwimu sahihi, lakini prediction unaweza ukakuta mwelekeo ni huo. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kikubwa ni namna gani fursa hizi za kuweza watu kujisomea hata wakiwa makazini, hata wakiwa nyumbani wanapewa. Tujue hapo wakina mama majukumu yao yalivyo, lakini bado tumeona kuna mwelekeo huo, lakini bado tuko tayari kuandaa takwimu nzuri zaidi ambazo hasa tutaweza kuzitoa.
Wamesema hayo wakati wa ziara ya naibu waziri wa elimu kwenye taasisi hiyo jijini Dar es Salaam. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.